Watu unajua KCSE imekaribia.
Ilikuwa ianze.
I think very soon people will be doing the exams.
Yeah.
But now the games have started. So kuna manjamaa pale Eldoret walikuwa kazi yao wako na njama na matelegram accounts, walikuwa wanauza leakage ya KCSE.
Kwa hivyo watu, guys are passing this time round.
No. The scheme has just come to an abrupt end because the DCI pounced on the mastermind of the kipindi.
Why? What happened? Ah, DCI hawataki watu waonyeshwe mtihani.
No, anasema no, that's not how the system is supposed to be. So according to a police report on Monday, three suspects walikuwa wanaongozwa na Mr. Kelvin Mogaka, alias Professor Lenchodas.
What?
This guy is a professor. He's a 24-year-old guy, by the
And he's already a professor.
yeah?
And he's already a professor.
Pale, by the si Eldoret, it's Nakuru County. Ni jamaa wa Egerton. He's a fourth year Bachelor of Science in Education student. Sasa kazi yake pale Telegram channels, ako na over 13,000 followers.
Kwa channel moja.
Yes, kazi yake ni kuuza, na jamaa alikuwa na live large sana.
Haki ya nani?
He was actually planning to build a house in his village at 24 years.
What?
Kabla amalize shule, hataki atoke shule aanze kusumbuka akifika nyumbani.
Ati akajenge. Ati tarmacking.
No. Yeye anataka afike nyumbani kama amepanga
Amepanga kazi. Graduation atalala kwake.
Na akaunti ya kibronjis wake ilikuwa na mitakaa mbekse
Zenye ameokota kwa hiyo account.
za kipindi zenye amemwambia hizo weka, zingine tutapa.
Ya hiyo kazi.
So you would talk to the professor on WhatsApp, on Telegram, anakuambia my secretary will call you.
Wow. Seki anakupigia simu.
Seki anakupigia simu na nini na nini. But mimi niko na, I want to be a devil's advocate in this case. Suspect akishikwa, wale pia watu walikuwa wanataka kununua makaratasi wafanye nini?
Yes.
Washikwe pia.
Washikwe pia. Kwa sababu I highly suspect that a 50 or 45 year old parent who is somewhere in Bondo or Voi, ati anaweza kuwa ako kwa hiyo channel na anunulie mtoto wake.
Si ndio? Hata kama yuko, unajua there are some people, sometimes parents wanafanyanga the unthinkable, sababu wanajua niko na ng'ombe hapa na hii ng'ombe haisikii kitu, wacha tuisaidie.
Lazima tuisukume.
So that's why it's very easy to lure parents to do that, so that their kids probably can go to wanaweza itwa.
Yes.
Unajua kuna tofauti ya kupelekwa campus na kuitwa.
Yes.
Ukiitwa kidogo tena pesa ile itatumika ni kidogo.
Ni kidogo.
Ukijipeleka ukitafutiwa course nao lazima
Si kama kwenda kutafutiwa.
Lazima pesa iongezeke.
pesa ya kulipwa ipatikane, si ndio Charlie?
Juu hiyo ya kutafutiwa ukifika unaambiangwa hauchaguangi kenye utafanya by the way.
No, unaweza kama mko na pesa.
Oh, kama mko na pesa.
Yes, please. Yeah. That's the difference. So you find parents, it's very easy. Unaona, wacha nipatie tu mtu hiyo apite jo tuone kama, lakini sasa Kenya watu hawajuangi ni ati tena ukimuingiza kembi na bado ni ng'ombe tena ni blanda.
Nisaidie. Bado ng'ombe haitoki.
No, haitoki bado. Unafaa ufocus na hiyo pesa. How can we remove the cow in this guy?
Na hakuna, lakini hakuna rehab joke ya kutolewa hiyo ujinga.
Iko unajua ukiwa mzazi na mtoto unajua shida ilianzia wapi. Either were they are serious students from no.
Yes.
What else can they do? You know, you need to make those hard choices.
Yeah.
Na mkae na mtoto. Unajua hata mtoto anaweza kuambia anataka kuwa pilot, umwambie no, son.
Yes. No, not tafadhali.
Let's just do some hotel management.
I understand you have dreams, but
Yes. Wacha tuingie hotel management, ufanye kwa hoteli, ufungue hoteli yako, Mungu akikusaidia ununue ndege yako.
yes. Yes.
I think that's a better path.
Itakuwa sawa.
Afadhali uandike pilot.
Yes. But you being a pilot is
Si wewe.
Hapana.
not possible.
No.
Unanielewa?
Yes.
Hiyo ndio kitu watu wengi sasa hawamezei na hawajui. Unanielewa? So exam leakage, since hata sisi tukiwa seko kuna watu walikuwa wanasema jamaa anakuja wanasema hizi ni za starehe, sijui hizi ni za mangu, sijui ni za nani.
Mlilete yangu? Yeah. Na zilikuwa zinaingia wee hours of the night.
Unaona? Of course.
Sijui watu wafanye nini. And of course mazuzu walizipata kidogo tena bado hawakuvaa.
I tried to listen to one guy mwenye alikuwa nayo, juu kuna jamaa alikuja akatuambia kuna Mwakenya, kuna lika ilikuwa inaitwa lika.
Hawakupita. Mtoboko.
Ili ni mtoboko. Imetoka sijui chuo fulani hapo yenye ilikuwa, it was a neighboring school yenye na ilikuwa ya girls na ilikuwa inapita pita.
Yeah.
So kulikuwa na rumors ati mademo hiyo chuo, ati ama wase wa hiyo chuo, juu ya venye hiyo chuo ni big, it was a national school, kuna hiyo chuo iwezi kubali wase wao wa fail.
Yeah.
Unaona?
So hii ni yenyewe.
So hii ndio hii, hakuna ingine.
Hii ni number one. Ndio.
Ikaletwa hiyo, inaletwa, mnaletwa kama ya practical nini nini, practical na utafanya hivi na hivi, ama kama ni hizo mamao manini, mapepa 1, mapepa 2. Mimi venye nilishika ya kwanza hivi, na ni usiku, tumeamshwa sijui saa 7 kutoka kwa dom, tuambiwa oya majamaa, na nika group kadogo, tukaambiwa mali ndio hiyo imefika.
Mwende mali imefika.
Tulikuwa tumetoa punch punch, mali ikafika, tukaamshwa usiku, tukaenda tukaingia game store.
Yeah.
Juu game store, ule jamaa mwenye alikuwa in charge of the game store alikuwa na funguo throughout. Hatuwezi ingia daro ndio tusionekane onekane ovyo ovyo. Tuki study, we are about to score straight A's.
And keep record for Moka boys.
Yes.
Eh?
We, ile kitu, hiyo kitu ilinifanyia.
Lakini unaona ni mzuri sababu imagine sasa mtu kama Cliff angekuwa daktari.
Hapa.
Ameingizwa pale UN akafanye medicine.
Haingeweza.
Na pale kidogo ndio amedimbua. Unanielewa? You see the worst thing about, let me tell you, mzee, hata ukiwa zuzu, hata upewe leakage haitakusaidia. It will confuse you more.
Kweli, true.
Yeah.
Yeah, a lot more.
Because hiyo hesabu, you see the purpose of a leakage ni kuonyesha kuna for example hii swali fulani ya calculus itakuwa hii design. So kama uelewi calculus, you
Hauwezi.
You can't answer.
can never remember.
Vile
Sasa unafaa kufanya hesabu ngapi? Tulikuwa tunafanya hesabu ngapi?
Huko nyuma ni 10, unachagua 5.
Zile mzito mzito. Kuna zile mzito, alafu kuna hizi za hapa mbele za logarithms na nini na nini za mchezo mchezo. Sasa unajua bright students unapiga zile za mwisho zote.
na mavector.
Ulikuwa unafanya zote? Mimi unajua
Unapata 50 yako safi.
Unamaliza zile. Yani mimi nilikuwa nafanya mpaka bonus question. Kama tumeambiwa answer only 3, I do 4 just in case they mark wapate
Unajua
Moja ilianguka.
moja iko na era kidogo.
Ingine iko sawa.
Unajua mimi sikufanya hesabu hiyo section A.
Kwa nini?
I was not good in math, so I only knew 3 questions.
Mzee, hata ile ya logarithm ile ya log a ni nini hukumezea?
Ya table.
Zizi ilikuwa inanipiga kitu pia hiyo. Nilifanya hesabu 3. Ile ya time, ile ya meli.
Ile ya meli, a ship sailing northwest at 150
Hiyo ya meli, ile ya probability, ile ya probability hiyo, na ile ingine ya two angles.
Ile ya kuchora
Nilifanya hizo 3. Na hizo ndio zilifanya nipate C.
zilikuokoa, hizo ndio zilikuokoa.
Si iko na max mingi.
Hiyo ni 50 moja.
Iko na max mingi.
Hata si 50, I think ilifika kaa 30 hivi ama 20 kitu. Juu unajua hizo ma ratings za KCSE sidhani zinakuwa kama za kawaida shule. Unaweza sikia mtu mwenye ako na A labda alikuwa amepata hiyo 50.
Yes. Kulingana na venye hesabu ilikuwa ngumu.
Na venye kulingana na hiyo uzi.
Kwa hivyo unasema section A wewe, na
So
Out.
section A unajua lazima ufanye zote.
lazima ungepiga yote.
Unanielewa? So I think for me leakage first of all inafanyanga watu wakuwe wachoyo, si wachoyo, wakuwe wa lazy.
Kabisa.
Juu unajua utapata hiyo kitu. Secondly, unaweza jitoa hapo. Lakini sasa ile unaingia ndio blunder. Juu wacha nikuambie, kampo za huku kwetu zingekuwa zinafuatilia kabisa watu wafanye mtihani, the number of degrees that would be recalled in this country would be a very big number.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
First of all, tuseme kuna watu wengi sana wamefanyiwa ma assignment. That's why unaingia mahali mtu anakuambia ni masters, lakini venye ana reason,
Assignment unashangaa hii ni masters yako.
Unaona hapana.
masters gani?
Alafu tunaanza kusema ati unajua masomo ya kitabu si the same na masomo ya
No. If you have done an authentic masters in business administration, even how you
Yes.
MBA.
reason, even how you are advising, even no, it's not normal.
Si kawaida.
But sasa umeenda assignment unafanyiwa, lecturer anakula maziwa, project
Ilifanywa na jamaa fulani.
ulilipa mtu akafanya.
Ama hata labda ulipewa ikiwa ready.
Why do you think there was a project?
Why do you think people needed to do this? Why do you need people needed to do research? Ndio wewe mwenyewe ufanye research. Hiyo subject unaandika.
Yes.
The reason why journals and academic centers exist ni ndio hiyo knowledge isaidie wewe kenye umefikiria, isaidie nchi yenu ama dunia kufanya kitu fulani.
Ndio maana wasi upiga ma research.
That's the purpose of a research.
Yeah, man.
Unaona, lakini ingine mazee, you are doing the same course.
Sidhani basi.
Cliff alifanya akagraduate, yake inachukuliwa. Ni majina tu maedits.
Ni edits na some language.
Na location mahali hiyo research imefanywa. Kama alifanya Makinduni, mimi nasema nimefanyia wapi? Lunga Lunga.
Kama Nzukini huko Taita.
Ndio hiyo sasa. So I think for me, I don't know, but I would say afadhali ufanye ujue umefika wapi.
Kweli.
Ujue afadhali urudie.
Afadhali urudie.
Yeah.
Leakage ni kama ujipawa ama Viagra. Inaweza kuharibu.
Ndio hivyo.
Usijaribu.
Sasa unajua hata the professional field inakuwa na watu wenye hawajasomea, they are not actually professional.
Yes.
So hiyo ni issue pia.
Ndio? Si ni ukweli? By the way, why do you think, unajua hata wacha nikwambie, part of the reasons also why there is a high unemployment rate and why some people cannot be employed is because they don't know anything.
PhD. Ukiingia interview, umeshapeana makaratasi.
Yeah. Si ndio?
Ulikuwa shortlisted, ni sawa, marks ziko sawa.
Wanaona huyu jamani.
Alafu sasa zikuwe sasa kama zile interview ulikuwa unaniambia za sijui ni za kuongeleshwa.
Sasa mkianza kuongea naona Zuzu.
Jamaa, jamaa hiyo.
Hii ni loss. Bring to the company, tutajiletea shida mingi sana na huyu jamaa.
Huyu hapana. Huyu hapana.
Kampuni inaanguka.
Yes.
Unaanza kusema umerogwa.
Yes. Then it's also the same part of the reason why unapata watu wengi pia wana struggle kwa job market.
Yeah.
Because system yetu venye imekuwa flawed pia, unajua there is an encouragement in our country. I don't know where it has come from, ati masomo si muhimu.
Si must.
Bora unajua kupiga mbo.
Bora wewe ni mjanja.
Mboka.
Hiyo basi ndio hiyo
Mjanja.
Sasa hiyo ujanja fanya watu wengi wakuwe mazu.
Aha. Ndio inaharibu.
Mazuzu.
Inaharibu.
Na watu kuamini mimi ni mjanja na wewe si mjanja.
Wewe si mjanja na umekosa marafiki wanakuambia wewe si mjanja, wacha hiyo mambo.
Bado bado.
Let's not confuse what ujanja means here.
Yes.
Yeah, so maze kama I part of the reforms and mimi I'm hopeful na hii kitu inaitwa CBC. CBC itasaidia wazazi kujua watoto wao na walimu pia kujua watoto.
Yeah. Juu sidhani CBC itakuwa ngumu sana kuleak, eh?
No, sasa you know most of the things you have to do.
Yes.
So if you don't know, you don't know.
We mwenyewe.
You don't know.
Unanielewa? Na pia kuna hiyo element ya kama mtu masomo kidogo haielewi, the talent can be discovered early enough.
Ali.
This guy is a footballer.
Yeah.
Kwani what age bracket? You cannot discover your talent at 50 or 40.
No, itakuwa ngumu kidogo.
Si kama ule jamaa wa KFC ama alikuwa amepika pika.
That was not a talent. That is an idea. Innovation and talent are different.
Different.
You understand? Unaona innovation unaweza fanya tukiwa miaka hizo zote. But you see ingine ya talent unaanza kuona hata kama ni hiyo innovation unajua this guy we can place anapendanga nini.
Mapema.
Then kuna hii kitu ingine ati mtoto wangu anapenda kupika sana. No. Unafaa ufanye investigation. Maybe he's very idle or something. Ndio anapikanga. Don't confuse work and interest.
And interest, katoto kanaokota
Oh yes.
Si ndio?
misumari sana. He might be a good carpenter.
Ati huyu ni fundi huyu. No. Labda ni zinamfascinate. Shangaa, what are these? So until you get to the level where you know this guy actually loves cooking.
Yeah.
Sawa, wacha apursue hiyo kitu. Lakini wacha tuone mahali itatufikisha. But we need some reforms in our education sector.
Yeah. Juu imekuwa diluted sana. Kitambo by the way watu walikuwa wanasoma.
Yes. Ah, mbaya.
Yeah.
Hata ungeongea na mtu wa kampo ungejua, hey, huyu jamaa, this guy is in the university.
Umseme amekula mboko.
Ndio.
Lakini saa hii
Anatokea akiwa macho nyanya. Kuambia bro, Campo is late man. Umesikia, one for the money. The reason why I do a lot of things.
Yes.
Namba ya kwanza, usianze na hiyo hesabu vingine.
Ni hesabu.
Usianze na show na mambo ingine alafu ndio ufikirie pesa. You know that's how we are wired.
Yes.
Wale tumetoka kwa maeneo za kuteseka.
Poverty.
We are wired. Once you get money, you first forget that you actually had problems.
That needed to be solved by that money.
Yeah, then you first feel rich.
There was a good feeling.
No, kwanza una celebrate.
Dopamine inaingia, yes.
Kwanza unasherehekea kupata pesa, alafu inaisha kabla.
Of course. Then sasa unarudi pale kwa kutafuta
Square one. Mali ulianzia.
Unanielewa? Na wale watu wameweka biashara. There is a big level of consumerism in Kenya.
Consumerism hiyo ni gani?
Yeah?
Ya products.
Yes, you want to consume everything because you think those are the things that makes you happy. So that's why you'll get tutalipwa kesho, by Friday hauna, lakini kuna vitu ulinunua.
Ai, kweli. Mingi.
Unanielewa? Consumerism, eh? Umenielewa hiyo kitu? Ukijaribu uende uangalie, kuna vitu mingi sana ulinunua just for the show.
Yeah. Ufurahie tu. Unajirudishia shukrani.
Hazina maana.
Unasema unajirudishia shukrani.
Ndio hivyo.
But I've seen guys, kinafika mahali kama ni for example miaka ama a milestone maybe you've achieved, alafu unajigift kitu moja kubwa. It can be a chopper, a car, a house. See, it's a good thing once in a while.
No, no, that is in order. Unajua, you must thank yourself also. You cannot just be working hard then ukufe then tukule pesa yako.
Yeah, man.
Because it will happen.
Ati pesa yangu itakuliwa.
Yes, ndio. So you have to divide also. It's not saying that kila kitu ukipata you just become a serial investor. No. Okay?
Yes.
Lazima ujifurahishe kidogo. What you need to know ni ati if you are at a certain level, what can you buy yourself?
Yeah. Yeah. Yes.
Maybe a mutura will just have been enough for that day na ukuwe sawa.
Na ukue sawa.
Instead ya kununua mzinga, ungejinunulia mutura na
Kweli. Jitreat tu.
Uende utulie.
ufurahie. Unaona, usione Charlie amejinunulia Nangos ya power. Sasa nawe unataka kuua watu huku town.
Hata wewe uanze kusema unataka yako sasa.
Then you thank yourself, then you only have your phone. Then sasa tena inabidi uuze simu ndio tena maisha iendelee.
Utauza simu kidogo ulipe rent na ingine iamshe biashara.
Yes. Yeah.
Sababu ilikuwa ya pesa mingi.
Yeah. Sindio Charlie, let me ask you a question.
Yeah, man. Yeah.
What has been your biggest challenges in matters financial literacy? Yani kupanga mambo ya pesa.
I think ni hiyo kujua, hiyo kupanga. Unajua, there's a time ilikuwa very big issue. Na nilikuwa naambiwa sana na mother, ni mimi tu sikuwa nasikia.
Madha alikuwa anasemaje?
Alikuwa niambia aje, unaona tap ukifungua na kuna tank pale maji imeingia to some level. Ufungue hiyo tap utumie kila kitu. Si itafika time utakama ufungue hii tap, there's nothing.
Alafu hiyo kutoka na pressure. Kwanza kama tanki iko juu. Umeelewa hiyo?
Inakuja kukuja.
Pressure iko juu.
Si tanki iko juu na umefungulia hapa chini.
Inakuja. Yeah, manze. So she used to tell me, jaribu tu hata kama ni so mbili, weka tu mali unajua utasahau. Mimi nani? Napata natumia until unajua lazima ufanye hizi vitu ndio pia uunderstand.
Unajua kwanza mtu akipata pesa mtu anaona hii ni pesa yangu.
Manze.
Nimefanya kazi.
Surely mwezi mzima
What ni advice gani hii mnataka kuniambia ati venye nitapanga hii hela?
Na mambo yangu
mtu apange pesa yake.
Yeah.
Yeah.
Alafu ukisota, you know the regrets when you're broke are the worst, eh?
Zinakuanga zinauma
Yes.
Na zinakugonganga sana.
sana.
Kwanza ina ni mbaya sasa ukikumbuka ulikuwa na do, si ati haukuwa nayo. Ulikuwa nayo na
Ni kujipanga tu.
Yes.
imeisha.
So I think hiyo lazima wasi wajue kupanga do ni yeah.
Yes, ndio. Do you guys do yourself an audit? Unajua audit ni nilikuwa na 20,000.
Yes.
Nikatoka nikiwa na 20,000.
Yes.
Nimerudi na fuliza ya 2,000. Okay?
Hii pesa ilienda wapi?
So an audit is supposed to say, okay, ulitoka ukiwa hivyo na umerudi hivyo. Hiyo nini imetumika kusaidia nini?
Kufanya nini exactly?
Is there anywhere we are expecting the 20,000 because of the activities that you did that day?
No, we did. No.
Or was this just a Morio event? You know the worst thing, and as men, kitu inatumaliza is something called Morio. You know Morio?
Murio ya utamu.
Yeah, Morio.
Mreo.
Unajua Morio ukisikia imeisha.
Oh, huwezi kaa na Murio for long.
Bana.
Si ndio? Hata saa hii tuseme ulikuwa umepitia kwa Morio, mzee hauna. Saa hiyo hauna Morio. You cannot say you are better than us.
Isha.
Yes.
Yeah.
Huwezi. Lakini pain and regrets hubaki kwa roho.
Hizo lazima ni kwa lazima ni kama Mungu ujua jo anakuweka hapo jo tena uweze ku you need to feel it.
Yes.
Yes, ukumbuke. Ukumbuke.
Kukumbuka.
Yeah.
Mr. Cliff, what has been your biggest challenge?
My biggest challenge was nikipata pesa Kwanza hiyo unaona hiyo hiyo unasema audit hiyo ilikuwa inakuja nikiangalia ka balance hivi nione kamebaki kama 3,000 ama mbili.
Sasa hapo ndio unaanza
Nastuka. Nakumbuka leo ni Tuesday, Saturday I had 30,000 or 20. What has happened in between on Saturday and Tuesday?
Hapa katikati.
Najaribu kuangalia, naona kuna jamaa nilipea tip ya 300. Nashangaa huyu jamaa kwani alinifanyia nini? Why, what was happening at that moment?
Dopamine. Yes. No, that's the mheshimiwa. You know, when the mheshimiwa gets into you, kila mtu ni mheshimiwa kivyake.
Oh, everyone has a mheshimiwa inside of the
Triggers za kutoa uheshimiwa ndio zinakuanga zimekosa kwa watu wengi.
left.
Unasikia yeye anatrigiwa anapeana 300 handouts, ati ndio huyo waiter amupende na akimuona anataka
Anamkujia kumserve.
Kumserve.
ana invest. Endelea mweshi.
Sasa ikifika hiyo point nione hapo sasa ndio napigwa na butwa. Sasa ikifika hiyo level siwezi anza kutoa ati ni save sasa hiyo saa juu there is something very critical that I should have done that I did not do.
Yeah. And now you have to survive.
So naanza kuangalia ni mkutano gani naweza enda yenye inaweza sponsor hiyo na hii pesa, niende nipate pesa ingine. Hapo ndio naanza sasa kupigia mtu ni aje ile shughuli nikuje kesho kwa ofisi, kesho saa ngapi?
We must meet.
Yes, tomorrow.
Your business needs to grow.
Pressure ime
Yes.
Unaanza mpaka kuadvise watu venye.
Namwambia unajua siasa imeisha. Sasa watu ni kujialign.
nafaa kukuja sasa.
Na lazima tusonge saa hii bosi. Unamuonyesha my interests are for the company.
Let me tell you, and for me, the biggest challenge that I had to fight with before was just being a happy person. And I thought my finances would actually, they used to supply short-term happiness, eh?
Niyo Morio.
Ndio morio, mambo ya kufurahia na mambo ya kuwa na watu.
Yes.
And also the mheshimiwa in me was growing at a very big rate.
Yeah, kwanza kama ulikuwa umefanya political science.
Unaona? Yes, so I want people to be happy.
Yes.
Why are you not happy? Mbona wewe ukunywi?
What is wrong?
What is wrong? Money issues? I have money. Uzia ule mtu, what is the challenge?
We kunywa.
Eh?
Kwa nini amekasirika?
Kunywa. Kunywa.
Unaona? It's not until, because I think tushaisema hapa tena, watu wengi sana upata pesa. Shida ile kitu tulikosa ni kitu tuliambiwa andika.
Kuandika?
Yeah, uandike, you need to know your debtors, your creditors, kama kuna vitu unafaa kulipa ni nini hivyo.
Ako ka wait, unajua ina sound very funny.
Yes.
Upate maziwa ndio hii nimepata 10,000.
Yes. Yes.
Nichukue kitabu na kalamu.
No, unafaa kuwa umeandika before.
Before.
Yes. Na hata kama huko umeandika, ikikuja chukua kalamu kwanza kabla upige simu zozote.
Chukua bairo, andika.
Yes. If you ever took a pen and wrote, you'll discover actually you are broke. Na inakusaidia, itakusaidia juu unaona, niko na dhao mbili za Cliff.
Utajua huna kitu.
Charlie, kuna kitu tulikuwa tufanye na tulikuwa tusema mtu awekelee kitu kila mtu dhao nne nne, si sita zimeenda.
Nimebaki 4.
Si ndio? Unaniona venye kunaenda?
Sija kunywa balozi yangu.
Wajana na balozi uko bado na 4,000. Unakumbuka kwa keja lazima ninunue tu vitu na
Gas.
Mahitaji.
nini na nini. That 25 imeenda, unabaki na 1500, si ndio?
So hauna.
So hauna. Na kwa hii 1500 lazima usave. Sasa hapo ndio uta make decision kama utatoka ama utatoka.
Ama hautatoka.
Ungekuwa umeandika, unajua unatuma, unaambia Charlie, hebu ngoja mimi nikutumie hiyo 4,000 ukae nayo, sitaki kuwa nayo.
Sitaki shida.
Umemove.
Yes. Lakini juu hatutakangi kuandika, ikiingia kwanza unatoka.
Tuna Ndio uende mahali unaweza fikiria.
And
Ukipigwa na kaupepo.
unasema sisikia akili kama imefunguka. Unaona?
Mheshimiwa sasa amefika.
Ndio hiyo sasa.
Na ukitoka sasa hiyo mahali umeenda sasa kwenda kufikiria, that is now where the devil attacks.
Yes. Yeah. Yes, you know people can always tell when somebody has money. Kama Cliff unajuanga akiwa na maziwa, unajua hivi ni jamaa ako loaded.
Vile ametokea kwanza.
And I think it's for
Unajua.
unaweza sikia hata venye ana communicate the kind of ideas he's having, yule jamaa ako kwa float.
Unasema saa ingine maziwa kidogo kama haiko, hakuna ideas.
Yes, hakuna, you are not.
You have serious issues to think about.
Yes. So and then sasa ukipatana na watu wanajua kukusoma hivyo na ni wa evil.
Ay, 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 ay.
So lazima maziwa yako ito.
Itoke.
Itoke.
Unanielewa? Alafu kitu ingine, The behavior of acting when you have money.
Acting how?
No, because there are people, especially wale watu wametoka sana kwa shida. You want to showcase that you have money.
Money is not an issue.
Unanielewa? Na hata kama ni kidogo unataka, yani venye una operate, venye una function nini.
Ionekane.
Ni kwani ukarao unataka nini? Si akuja hapa tu kumjenga tu alafu mambo ikue.
Tumchezee.
Ikue sawa.
Yeah, so it becomes a state of mind. And that's why when you're broke now, you become stressed. Because you cannot deal with you not being a mheshimiwa.
Yes. Na hata kutembea tembea, mtu wa nduthi anakwambia ati ni fare ni ngapi? 50. Unamwambia hapana, hapa nilipishe 30 bob mzee.
Yes, then you start, the anger starts coming out because you are not longer a mwesh.
Na mtakosana.
Sasa kidogo umerudi.
Na unaona huyu jamaa anakudharau.
Bas.
Juu hauna pesa.
Unafikiria sina pesa ni nini? So you become very easily to anger and to be activated.
Yes.
Unashuka unaenda kwa jamaa wa gas, anakwambia ni aje nilikupelekea gas kwa nyumba. Gas imefika ngapi? Nakwambia 1350. Sasa ni nini juu?
Ai.
Kwani si gas nimenunua 1200 juzi?
Unaanza kuleta fujo.
Lazima uongeze na amekuitisha deni.
Unamzana nani alikwambia ubebe na nduthi? Si ungebeba, ungeacha hapa ni ibebe.
Na wewe sitarudi kukupea kazi kwanza.
So it's that. Ni ile tu, yani ni conditioning. Conditioning tu.
So what's the best thing to do so that you remain in peace?
Ni kuandika, ni kuandika.
Amani lazima ikue.
Yes, if any time you got money, you wrote down.
Yeah.
Then you will not make mistake because there are things ungekatakata hiyo pesa.
Unge nini?
So hata ukitokea mzee, unajua there's a difference. Let me tell you, and this is something I learned in my life. If you go out na uko na do, watu wengi sana hatujabarikiwa na hiyo self control ya kujua nafaa tu kutumia 1500 peke yake.
So tano.
Yes.
Ikikaribia na hii hapo fare iko included.
Unanielewa? So you're hanging out with a crowd of friends. Uko na elfu yako 20 hapa na ilikuwa iko na kazi yake, lakini umeenda ku hang out na watu.
Na watu.
Cliff amesema anunua mzinga. Charlie amesema yo mimi nanunua mzinga ingine, wewe jemu nunua chakula.
Balance bado inapiga ni mbao.
Unanielewa? Sasa jua sasa wamefanya hivyo, chakula maybe hapo kuna watu wengi, chakula labda ni 5,000. Na hutaki kuonyeshana wewe hauna.
Hauna maziwa.
Hauna.
Unajua ndio kitu kwanza sana inatupigaga. Yeah? Haya, wewe unajua kama ulipanga ni 1500, ukipata akina Cliff akipiga mzinga, mzee kunywa bia yako. Tumana chipo pale, chipo zi kuja ulambe, Tomato sauce na sausage ngapi?
Uwekewe tomato sauce.
Ama ulize ama unaweza toka hata ni mahali nje ulambe alafu urudi hiyo area.
Yeah.
So when you go, if you went to the club with 1500, hata watu watoe idea zingine ukimwambia, mazee mimi hapo kwa Kiruma siwezi.
Hapo siko.
Unanielewa? Hapo jo ziko na Una explain nini?
Na unaosi explain?
Si ni wewe venye uko na hujasumbua mtu.
Hakuna mtu
Usena
Mi nimeitisha
amesumbua.
usikuje tena ukunywe usikuje tena ukunywe mizinga za kina Charlie alafu tena
chipo yangu.
Bili kuje mwambiwe
uanze kulialia.
Yeah, for sure.
But ukienda na mbao lazima hiyo kuna hiyo fake wanaume fulani nataka kukutoka.
Borrowed.
Unaonyesha unaona ni mwesh pia mimi naweza.
Naweza cheza.
Unanielewa? But kama ungeenda na ile 15,
Juu ile mbao sasa umeshaipigia hesabu haiko.
ungejua nimeenda starehe yangu na nimeenda hivi na hivi. Hata mtu akuombe dhao tano unamwambia juu sina juu.
Mwambia hapa sasa sina.
Unajua ukiandika utaweza kunyimana favors na deni.
Yes.
Juu pesa yako imeisha.
Imepangwa na imeisha. Hiyo hako kakuandika sikuwa nishai try.
Hiyo hata mimi kidogo
Ukiandika itakusaidia sana. Utajua yenye unaweza toka nayo.
Na yenye huwezi toka nayo.
Hata ukirudi kama unajua by the way nilikuwa nimesema naweza toka.
mambo yangu iko sorted.
I think I should start doing that ASAP.
Hiyo.
Hiyo naanza kuandika.
Na ndapeana feedback after one month niseme hii kitu ina work.
Ukiandika jo mazee utapata jo, yani vitu mingi sana zako zita align. Juu utakuwa unajua, then you see when you write,
There is some authority in writing.
then you have committed to yourself. So if ukichomoa ile do tulikuwa tufanye business na Charlie, I'm lying to myself.
Yes.
So you are conning yourself.
Unaharibu.
You know many people con themselves.
Yes. You are conning yourself.
That's why ulikuwa na pesa jana leo hauna. Umejicon juu umejiingiza kwa kipindi, maziwa ikai
Ikaisha.
Ikaisha.
na hauna.
True.
Umenielewa?
Kabisa.
Ama kuna ingine una expect hujafanyia kazi.
Yes.
Nice insight for
Unaona hata kama yenye inakujaga ungekuwa unaandika mahali.
Mzee ungekuwa unaiset vizuri sana.
Vizuri sana.
Juu ukiingia ni chwa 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 chwa.
Kila kitu inaingia mahali yake.
Sasa unabaki wewe hivyo.
Unaanza kufikiria na unasahau ati uko na do.
Yes. Yes.
Unajua kuna waka kitu ka una feel ni uko na do na hauna.
Ni kuchallenge. Enda maeria zote za Kibombe. Mahali kuna wazee wako na kanyamo. Umesikia? Wazee wako na uende uniambie mahali utapata wamewekelea mizinga.
Kakitu. Hata hakuna.
Piga kabi yao polite na nini na nini na nini. Do you know for them they are good to be broke by not being liquid.
You are okay to be broke by not being kukuwa na fulus.
Unajua wewe unakosanga peace of mind kwa nini
Na cash.
Yeah.
ukisota? Juu hakuna kitu kingine uko nayo.
Ni hivyo.
Ni hiyo ganji.
Ukikufa umekufa hivyo.
You're done.
Kwisha.
That's why we get stressed because there is no asset, there is nowhere.
Yeah.
Hakuna mahali unajua inaweza kuletea kitu nani, unanielewa?
Yes.
So unajua hauna pesa. So life has stopped.
Hiyo ni pressure hiyo.
Usipopata do ingine maisha haitasonga.
True.
Unaona? Lakini unapata mzee
Alafu na regret pia ya kutumia ile yenye ilikuwa.
unapata mzee ako hapa Njugunas, ako na 2000, anajua atakula kanusu nyama na akunywe bia zake na ako sawa mbaya.
Mbaya. Ana enjoy.
Wewe ukiingia uptown na 2000 unakuanga na pressure. Already mpaka una behave ni kama yani unajua uko na pressure juu. Juu tena ujue unaweza ingia hivi upate maubare, kuna ile kitu inaitwaje?
Watu wanaenda home wote.
Search.
Wote kuna search.
Kuna imeenda juu.
Na uwezi cover. Uko na mapressure.
Deadly.
Na tena hutaki kuingia nganya.
Deadly.
Umenimezo. Sasa hivyo jo ndio hiyo ndio tofauti jo.
Jifunze kuandika.
Ukiandika you will not con yourself because you will be knowing painfully.
Ukiharibu hii.
Ukinipata mali na unanunua unajua hiyo ni ile do ya home nimekunywa.
Nimekunywa.
So you'll be accountable to yourself.
To yourself.
Utajua I went, I abused my office, I embezzled funds meant for development in my own house.
Yes.
Ni karibu.
Yeah? You see, that is what we call it's some internal corruption.
Yes.
When money sets to improve your life, you take it to
Hiyo ni yeah. And then you are pretending not to notice.
Other things.
yes, not to notice that you are corrupt within you.
Unabonda.
Wewe mwenyewe unaembezzle kuembezzle.
Hutaki kujisikiza.
Because why do we charge people who steal money? Because pesa ilitoka ya kujenga barabara. Ndio?
Yes.
Sure.
1 billion. Lakini jamaa 600 million akajiwekea, 400 million akaamua
Cheze cheze nayo.
Afanye fanye kitu.
wacheza nayo. The same thing. Ulikuwa unajua nafaa kubuy kitu ama nafaa kuinvest kitu. Then ikifika hiyo time, hiyo maziwa unaitoa, unaniambia tuingie kuna area fulani watu wanafurahia mbaya.
May divert. Mpya.
That is corruption yako mwenyewe umejifanyia hapo and you cannot recover from it.
Yes. Juu hii ni pesa ya nini unaweka hapa?
Yes. So if you don't charge yourself, unajua sometimes lazima ujitoe pia kwa hiyo ofisi.
Ujipige bond.
Okay, ujipige bond.
Niambie ni ngori.
Na ukiona huwezi kupanga, tafuta mpangaji.
Kweli.
Mtu pia anaweza kupatia yeye, lakini ukiandika you will never go wrong when you write.
Insight.
Na hapo kwa kutafuta mpangaji ukuwe very careful.
Yeah, unaweza tafuta a
Pia unaweza tafuta mpangaji
Haribu.
notorious corruption master.
akufilisishe. That company will be looted to death.
Yes. Yes. Then tuache kuwa na esteem issues if you can't turn up somewhere.
Fear of missing out.
It's not now fear, it's esteem. Watu wengi hutoka juu ya ego na esteem. Ego ya ufala hiyo.
Huwezi tulia mtaa. Utaki.
Ama huwezi fanya kitu fulani, so unaona hapana. Unaona, lakini ungejua bado ungetoka, lakini unajua nimejiwekea limit.
Kweli.
Mimi tutaenda, unajua unaweza tokea ujue tutashikana na Charlie na Cliff, si tuchukue kamzinga ketu
Tuko
Tutulie.
kasaizi ya noma.
sawa. Na tuko sawa hivyo.
Na tuko susa, alafu tu control, cause kama tukipatana mimi niko na 1500 na wewe 15 au 15, tunaweza kula na tukunywe.
Na tufurahie mbaya.
Vizuri sana. Kweli.
Na tufurahie mbaya.
Si ni ukweli? Na tuende mtaa. Lakini juu tena unajua tunataka tuingie maeria.
Zingine
Mairi hatari.
Aulipii mzinga, unalipia kiti na venye kuna kana mataa mtu yangu.
na wenye wanaleta kinywaji.
So na venye
Kinywaji inakuja ikiwa kwa BMW, wewe ulikuja na mat.
ndio hiyo sasa mzee. Na utaingia matatu tena usonge.
Urudi mtaa.
But kama umeandika, aina there is nothing wrong with going home in a matatu even for fun or even coming there. But kama ungeandika ungejua utatoka na ngapi. Hiyo ndio makosa.
Nikupanga tu.
Si kupanga, ni kuandika
Right.
Writing.
and living to what you've written.
You have written.
Yeah.
Sasa hiyo ni discipline.
Hapo ndio ina discipline inaingililia.
But I believe nimeambiwa this is the second, we ni mtu wa pili kuniambia hata dreams ukikuwa nazo.
Tofauti yetu
Na for sure goals zile niliandika, for sure a number of them ni zimematerialize.
Zili come to pass.
Yes.
So hii story yenyewe imenishika on another level.
Ni hivyo, yeah.
Na nimekushow tu in a month nitakwambia difference.
Hata mimi niko hapo chali.
For sure. Naamini.
Ukiandika, unajua unaangaliaga. Unaangaliaga juu kama umeandika unaweza angalia ujue maziwa imeingia lakini sina maziwa.
So ni nini kutafuta ingine?
Kazi.
Recurring. So ikikuwa consistent, una build wealth hivyo.
Yeah, so lazima. Yes. Sasa unakuwa na system. Utajijengea mpaka ka system kako.
Yes.
Why do you think they are built financial systems for big companies to manage expenses, revenue and everything? Why?
Yes. By the way, kama sivyo wasee tu ingekuwa inaingia, ana manage.
Si pesa ingekuwa inapewa CEO, alafu analipa watu cash. Wewe shika wewe.
Cheza.
Si ndio? Yeah, the reason why mpaka wasee wengi wa young credit score yetu iko chini ni juu ya hivyo.
For sure.
Yes, because uandiki hauwezi tengeneza. Haujui wewe unajua ikiingia na ikishaingia
Sawa.
Nacheza hivi nafaa tu kutumia na
ubosi, ile ubosi inaingianga mtu.
Every day is a learning day. Charlie.
kwanza kama ni maziwa mzito.
Si ndio? Unaanza kuona I'm good.
Niko sawa, niko sawa.
Yeah, mshaipata ile illusion unaona hii do haiwezi isha.
Naandika nini? Juu ni mingi. Una feel ni mob.
Hiyo kwanza ndio inaishanga mbio mbaya.
Yes.
Hivyo.
Sasa hata uplan plan haujaandika kitu.
Unajistukia tu.
Tukutane after 30 days to exchange notes.
You see, if you today ungeenda uandike, uone rent yako ni dongapi, nini fulani ni dongapi, nini fulani dongapi, nini fulani dongapi, nini fulani dongapi.
Bana.
Hiyo ndio inaweza kuadvise by the way, nafaa kuwa na kai area ama nafaa kufanya nini. Hapo ndio utaanza kujua maziwa yangu mingi naenda wapi.
Inaendanga wapi?
Mbona nalipa keja hivi ama mbona nafanya hivi, mbona nafanya hivi. Sasa tena unakuwa financial master, unazi adjust, unaweza rectify.
Ni mchezo, ni kadi.
Si ni wewe? But tell me the last time you sat down to plan your own financial nini.
Saa ingine hata unaangalia M-Pesa my spend.
Si ndio?
Unasema hii maziwa ili
Niliingia wapi?
Mbona nilipatia hawa wasee so tano?
aje
Bas. Unaangalia pale hiyo kitu unasema.
Oh, ile
total.
Unaona ile do yes.
statement.
Unaangalia hata 1 month, 3 months una ai hii pesa aje.
Unaona uko na mita unashangaa, Mita na iko
Na sasa sina kitu.
You see, the best companies which are even running this country is because they make the best financial decisions.
decision.
So they can only say, what will I invest? Ndafanya hivi na hivi. Wase wengi wa mtaani mpaka investments ni marumours. Ulisikia ma wines and spirits zinakula mbaya. Nataka tuchukue kibanda hapa tutengeneze tuze tei.
Tuweke.
You have not done any research.
Alafu tuweke kadema hapo ni hivyo.
Kadem kapo kanaongelesha watu vizuri.
Kapoa.
So it's okay. Mbona investor.
Ndio maana wanatuanga hizo 6 months report ya either ni profit ama loss.
Yes. Bas. So pia wewe ungekuwa na report yako.
Na hiyo ni kampuni juu ya multi.
Si ndio?
Na ina miezi 6 tu.
Yes.
Mimi miaka yangu yote sijawahi andika profit loss.
Unaona? Because their decision making is based on data. Utajua last month nilisave 5,000. Lakini ni juu nilifanya hivi na hivi. Hii month naweza adjust aje nifikishe hiki kuwe 7 na nini
Spending yangu
Yes.
na nini. Kuna watu lazima wakatwe nini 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 hivyo na hivyo. But kama hauna report,
Yeah, you have no data to
yes,
una operate blindly.
act from.
yes, your data is only from your emotions.
Hey.
Umesota. So ukisota there is a way the data is coming. Ukipata do
Ni custom.
Kuna vile ingine
data tena inabadilika.
Inabadilika.
Unasahau hii data. But kama ungekuwa na data unazitoa unaangalia, ungejua hapana hapa bas.
Ungejua graph inakaa hivi.
Ni hali ya maisha.
some crazy insights.
Pale Kisii, police bust suspected student sex party in Kisii. Police in Kisii have arrested 8 students from 2 schools who were planning a sex party.
8 students.
3 of them are from Nduru Girls. That's a very funny name. And 5 are boys from St. Joseph's Nyambigena High School. They had rented a single room in a building in Kisii town where they were arrested.
Police questioned them and learned that 7 are candidates for this year's KCSE examinations.
Haki ya nani?
Kwa wataka wamalize mtihani wakikujanga. They were arrested on Friday with a student from Kisii National Polytechnic after police received a report that they had locked themselves up in a rented room in the Mwembe area on the outskirts of the town. One girl, however, managed to escape upon seeing police officers. Inasemekana walipelekwa hapo hospitali wakapimwa, they had not already engaged in coitus.
So police acted swiftly, ilisaidia sana.
Yeah, the police came before they came.
Lakini watu, oh.
Police came first.
Yes, the police arrived first.
Yeah.
Lakini watu wanane kwa single room. Those are many people.
Na vijana ni wangapi? I don't know who was the vijana ni watano, wasichana ni watatu.
Vijana ni watano.
Na ni students kuzidisha.
Na wako form 4.
In a single room mzee hapo kungendaje? And I know it has to be a very small room.
Yes, Kisii.
In Kisii.
Single room.
Yeah. Na ni kwa lojo. So ni karumu tu na watu wanane wako ndani.
Wako ndani na wanataka kupiga shughuli. Man, it's scary.
Na unasikia walikuwa wameingia Friday.
So walikuwa wamepanga hata labda kutoka huko Monday.
Si labda hata mtu alikuwa ameenda akachukua leave, ile leave pass. Atarudi Monday.
I think hizo unajua wasi wakimaliza chuo kuna kuanga na kale ka mood fulani kufanya vitu radical.
It's not a mood. No, it's a demon. You know, I had it.
Is a demon.
Yeah, kila mtu hupata. So if you don't manage you as well,
You unaweza malizishia hapo.
Inakuwa kesi.
mambo yako mingi sana inaweza enda wrong. Because it's a lot of excitement.
Yes.
Unajua saa hii kwanza waniajua seko wako na freedom kiasi.
Yeah.
Hiyo time ukiwa, yani ulikuwa unajua ni kama unatoka jela.
Ni kama yani umeishi kufungiwa.
Unapenda chuo, alafu sasa unaona sasa utakuwa mtu mzima.
Yeah.
Yani ni kama utakuwa unaweza fanya vitu unataka kufanya.
Mtu tulikuwa tunafurahia sana tukisema mimi sasa ni wa serikali.
Yeah.
We thought it is a very cool thing.
Au no, it's not.
Kukuwa serikali.
Kwa serikali. Afadhali hata uko hapo kwa mkoro una providiwa vitu nini?
Yes. Kila kitu, kukula, kulala, nini kila kitu.
Kulala, you are not worrying
Yes.
Mambo iko sawa.
about anything.
Yeah.
Nashangaa mzae, nilikuwa naona mzae anatoka anaenda anarudi, tuko tu sawa. Mzae ametoka, atarudi tu. Tunauliza hata atatoka saa ngapi?
Ndio mcheze.
Ndio tufanye mambo yetu.
Sasa ukimaliza chuo unataka utokange kama mzae wako. Akienda pia unatoka
Unatoka unaenda mambo yako.
sasa hiyo ndio inachocha. Lakini unajua hii kitu, like you had said before, it must be something that has happened.
Yes.
Ni venye tu
Watu hawajui. Iko covered.
kumbuka time ya COVID, kuna nyumba hapa tu karibu walikuwa ngapi, 30 something.
Yeah, or close to 40.
Yeah, na walikuwa mzee wanaingia ogi, inaitwa oji.
Na ilikuwa ni keja, ilikuwa ni keja bigi, ilikuwa mansion.
Manze.
Iko na gate.
Mzee wamechukua mahali, pombe, bangi,
Kila kitu iko.
Kila kitu iko.
ni watu sasa wa chwade chwade,
Ni mchezo tu.
Alafu sasa hao walikuwa na mtu mmoja mkubwa kidogo wa kampo.
kaende kaende.
Alafu hiyo group yao 30 40.
Wapi? Yeah, no, that was the caretaker of the house mwenye alikuwa amewapatia nyumba.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh.
Si alikuwa hata mother, haikuwa hata mtu wa kampo, kwa mother fulani.
Basi I think hiyo sahi ina justify the hizi ma statistics tulikuwa tunaona za ukedi jo za wase wako between
15
Yeah.
15 to 25 hapo kushuka.
24.
24.
Ni noma.
Yaani mtu ako na miaka 18 ama 17 anafikiria oji. Hiyo time hata kushika hata jegi ilikuwa ni noma.
Ilikuwa shida.
Unaweza ita press conference na media kila mahali watu wasikie.
There are some words that I came to know them when I knew googling.
No, or in Nairobi when you meet crazier people than you, unasikia, by the way you can do
Ukitembea tembea.
Kuna kitu inaitangwa
this.
Naweza?
na wakumbali.
Did you know about threesome when you were in the village?
No. How do you stay with three people?
Si ungesikia kitu kama hiyo ungesema ni witchcraft.
Hiyo ni uchawi hiyo.
Hiyo ni mambo ya ushetani.
Lakini jo watu kidogo hivi sahii ati kuna vitu vocabulary kama oji.
Yes. Na hiyo ni yani ni kitu normal. Kuna mtu aliniambia ukipatana na wanaitwa Gen Z, anaweza kuambia vitu ama kufanya vitu wewe pia uone wewe ni mwere. Uone kidogo, you don't know.
Nasema
Unajua wale bado tuko kwa
Oh, the old stage.
Kwa styles ni tatu.
Kama umeenda sana.
Styles kama umeenda sana, missionary kama kawaida,
Umejitolea.
Hiyo ni ile ya Mungu.
doggy style if you want to be adventurous, na kulaindiwa, yani ziko kwa tatu. Au sasa after hapo huwezi taka kujaribu kitu ingine ambayo can be presented by anyone.
Ziko hapo hapo.
Sasa hao ni mamasta mzee, na sinema nini nini na kuambiana information. Sasa iko hivyo.
Na kuona unajua siku hizi ngwati ni accessible vibaya sana.
I think peer pressure sasa iko level ingine higher. Ya hiyo group, I think it's higher than probably it was tukiwa high school.
Cause I remember na huyu jamaa alitufanyia vibaya, lakini there is a guy who used to work at our home. Na tulikuwa tumenunua DVD. Mzee alikuwa ameinunua.
Yeah, you are tycoons. Yeah.
So this guy had alikuwa na collection blue disc.
Yangwati.
Unajua zile blue disc unaweka inatoa tu vitu 100.
Yeah, inakuwa inatoa
DVD.
malines, malines.
Hiyo.
Alafu immediately.
Unaona movie imeanza. There is a day my parents wali travel. So wali travel karibu home yote. My folks na my grandparents pia wakatembeleanga relative wa mbali.
Mkaaji wa Kenya ni yenyu.
Tukaachiwa boma. So kwa hiyo boma kuna, of course, kuna kazi za kawaida, kukamua nini nini nini, na usiku tulikuwa tunaona TV. So solar ndio ilikuwa inatumiwa kucharge nini nini battery. So usiku wa majamaa walikuja na ile CD wakaniambia leo tunalala huko kwenyu. Nikamwambia ah, mzae ataleta noma.
Mwone ngwati na mlale huko kwenyu. You were in high school or in primary school?
I was in high school. Sasa majamaa wamekuja na waambia wananiambia kuna movie wanataka kuona. Naambia hii ni gani jo tena? Usiku kumenyamaza, TV tu ndio imewaka. Wakaweka. We. The following day I was not walking straight.
Kwa nini? Oh, blue balls.
Hao majamaa na ni mamurio wawili.
Muliteseka. Na mulilala huko. So mulilala nyi wote kama mko na ma
No, ilifika point nikawaambia mi wacheni mimi nilale. Na majamaa wako hapo tu wametulia, wamenyamaza tu.
Oh, aliendelea kuona movie.
Mmoja alikuwa anaitwa Momanyi.
We just talk about Kisii.
So it was hiyo time kupata kitu kama hiyo ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
But sasa hii jo simu, matablet, manini na uko na bundles inakuwa risky.
It's everywhere. Na live. Unajua hao mpaka siku hizi nasikia wanapiga mpaka mashow.
Ati show.
OnlyFans.
Like kama wewe unaweza tulia hapo tuko si hata hizo akienda hizo maoji sasa inakuwa ni time ya Cliff na mtu fulani tuone venye mambo yake iko namna gani.
Mambo yakikuwa.
Kuna kawimbo tulikuwa tunaimbanga tukiwa shule, kukakuambiwa uingie kwa sako utuonyeshe vile unajua
Ndio hiyo. Kudance tunakajua.
Ringa roses. Ringa ringa roses.
Ndio hiyo sasa.
We
So they even have shows and competitions.
But I think hii mambo mi naona ni pia culture ile iko sahi, yeah.
Na uzungu mingi na hakuna emotions.
ati
Ajali.
Unaona venye sasa wewe unajua this generation akina Charlie, ukikula mtu bado unataka kumuuliza ulifika nyumbani au nini, mambo mingi hao hawana hizo.
haina first love. Hawana first love hawa.
No, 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 no. Hiyo mambo hakuna vitu kama hizo. Hizo ni those are
Mambo imepitwa na wakati.
yes.
Ni tumalize shughuli tuende.
Ni traditions wanasema this guy is into traditions.
Ni ati tradition.
Yeah.
Unakaa mtu mzee, fossil.
Si ndio hivyo.
Ukianza kuleta mambo ya love.
Umekuwa mkongwe.
It's what you were saying, eh? Please say that point about culture. Hiyo kitu ulikuwa unasema ya.
Culture. Culture imechange sahii. Hata upbringing ya children imechange. So I guess tabia tu iko inevitable to change. Yeah.
Na movie hata ukiona hata movie zenye wanaona zao za hiyo time zinaonyesha that's how you should live.
Hizi movie za time yetu ni vita.
Yeah, Chuck Norris.
Hata haikuwa na mahali mtu anamunju hata mtu.
Hakuna, yote ni vita na guns.
Yote ni vita.
Pua.
Na watu wa ukufe.
Yeah, so that's the difference.
It's dangerous, man. But
Lakini jo wajichunge jo. Wajichunge. Wajichunge jo. Sasa kuna jamaa niliona laptop yake iliibiwa.
why are you talking about someone I know?
Oh, you know somebody whose laptop To thieves.
Who lost? Yes.
Is that person here?
Yes, he's here.
Would you like to tell us that person's story, or is a sad story?
No, it's a sad story. Sizipendi.
Okay. Oh my God, yes, I know. Ah, woo. Yeah, it's a sad story. Kumbuka sasa jamaa kuibua laptop, wale waizi wakafika wakamwandikia email anonymous. I know.
Anonymous.
Yes, that one.
Using his laptop.
You know, whatever they used, but he got the email inamwambia, "Hey, so and so, we stole your laptop, but we have noted kuna project, there's something you're working on.
What?
Please respond to us, I think the next 6 hours, then we can send you all the files so that you can continue."
Uendelee na mambo yako.
Yes, hizi ni laptop tulikuwa na.
Ni mashini nyingine utatafuta.
Yes.
Ya nani?
So I don't know how the story went nama venye ilikuwa, but hivyo ndio ilikuwa.
But I think those are good guys.
No, there's no a good thief.
At least juu wamemrudishia projects.
Lakini wamemrudisha nyuma.
Ikani ana laptop, labda ana pesa, unanielewa? And you see, that's what pia hapa Kenya inakuanga hivyo. Unajua, for example, I wish the people who stole our money from the government wangekaa pia wanarudisha mkono kidogo.
Sasa unajua like, sasa watatuambia nini na hakuna mwenye ashaitokea akasema, "Oya, mnasikianga mambo ya KEMSA? Niko hapa, ni mimi, ni mimi."
You see, there are many ways. The same way they invest their money secretly or through zile offshore accounts.
Yeah. Overseas. Yes.
Na mambo mingi. Pia wanaweza tutengenezea kitu anonymous donors.
Ya Wagondi.
Anonymous donors wanashikana, wanasema tumeiba 100 billion surely.
Yes.
We can do something.
Wakenya wanateseka. Umeona venye hii kanjaa inawapiga, umeona drought venye inawapiga, mambo mingi, unga iko juu, sijui nini.
Kuna drought.
Wanaweka, wanakaa anonymous, wanaweka 60 billion.
Kwa ukulima. Kwa ukulima ama isaidie watu.
Wanasema wacha tukae tubaki na 40.
Juu hakuna kitu poa kama pesa ya wizi kumanejiwa na mwizi. Juu hata iba tena. Juu alikuwa ameiba already.
Sasa wanapea, yani ni kurudisha mkono.
Wanapeana. Mkurudishia watu mkono.
You understand? Yani it's just a system of saying, I know we have stolen a lot from you guys, eh?
Yes.
But then there is something, haina haja sababu Wakenya sasa wakikufa na njaa tutaibia nani?
Yeah. Tutaibia nani mwingine?
So we need you guys alive, tafadhali.
Tunarudisha mkono.
Na hatuwezi toka tuingie Uganda.
Yes, ndio.
Tuseme sasa ni sisi sasa tunaiba Uganda sasa.
Wanakaakaa wanaona kuna a lot of joblessness.
Yes.
Yeah.
Wanasema out of the 500 billion we have stolen, yet use 200 billion to set up industries hapa hapa na pale, watu vijana wapate kazi.
We have stolen. In every county. Waandikwe. Juu
Because even them, if there's a lot of unemployment, they will not be able to enjoy their money nicely.
What again?
Yeah. Juu kwa sababu hata ukiangalia hii tao iko na inda moja. Kungekuwa na inda kila tao, wale watu wangekuwa employed wangekuwa wase wengi sana.
See?
Yes.
So we are talking to the thieves and I hope they are listening. You see, we must be strategic.
Juu pesa iko.
We must always change our strategy.
Tusaidiane.
Tusaidiane. Nyinyi ni wezi, ni sawa, na sisi mnatuibia. Can always our representatives. Tunaamua hii pesa mumeweka mingi, tutafanya namna gani irudi kwa wananchi, sababu hata mkienda kwa jela si ati mtafungwa nini, mambo mingi haitafanyika.
Ndio muweze kuiba vizuri. Yes.
So instead of sasa hapo wananchi pia tunafaa tuanze kutoa threats.
Yes.
Sasa threat gani? Tuta threat mwizi aje?
Tishia
Bana, tunajua wewe ni mwizi, lazima urudishe
Yes. Mkono.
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 Some percentage.
If you don't, tutachukua. Unanielewa?
Yes, depend.
I think it will be a good system, and also it's a dignified stealing. It's a stealing with dignity. You care about the person you're stealing.
You have stolen from.
Yeah.
Lakini lazima nikule bado.
So unaelewa?
Aina depending on the uzito ya ile kuloot umeloot. Mtu wa 100 million atapigwa kama mtu wa 2 billion.
No, unasema hii pesa niliiba hapa ilikuwa ya kujenga dams.
Yes.
Hizi dams ndio sasa juu hamuna dams, kuna kiangazi. So nitasimama na nyinyi wakati ya kiangazi tukingoja serikali ingine iseme pesa ya damu itatoka wapi, tuone venye tuta, lakini hiyo ingine hatutaiba yote, tutajenga jenga kidogo.
Yes. Itatoka wapi? This we will consider. You, yes.
Unanielewa? Unaingia wengine wanasema tunasikia kuna biz tulipiga hapa ya Eurobond. Na ilikuwa biz hatari na tuliobtain sana. Lakini tumeona Vijana kidogo wanateseka.
Wanaumia.
Let's do something.
Wanatelea.
Kuna kampuni tumeloot ikaisha yote.
Eh?
Ina produce na ilikuwa imeandika watu wengi sana. So kitu tutafanya ni tutatengeneza
Hao watu walipoteza kazi, we are giving them salaries for the next 6 months.
Just register.
Wakitafuta kazi ingine, pesa itakuwa inatoka hapa kidogo kidogo to sustain you.
Yeah. Kidogo kidogo, yeah.
It's just being reasonable na kukua watu wazuri.
Hata kama ni 50% ile mshahara ulikuwa unalipwa.
Uko sawa kabla utafute kazi ingine.
Si ni kama venye corona ilikuja venye
Yes, watu walikatwa.
Watu walinyongwa, yeah.
Unaona? Sema tulikuwa Anglo Leasing, tulikula Goldenberg, tulikula nini, ni mingi.
Akia nani.
Unanielewa? Watu warudishe.
Na hivyo ndio tutaishi a happy nation.
Yes, because we always know with this guy still atarudisha kidogo.
Yeah. So we don't have an issue cause juu maombi tumejaribu,
Shida ni kutorudisha.
Haifanyi.
hakuna kitu inawaka.
Tumejaribu judiciary,
Huyo hata wacha.
Okay.
tumejaribu DCI. Sasa surely, see, we have to now to have you have to explore.
Rudisha tu mkono.
Lazima tujue venye tutaishi na hao watu.
Yes, sababu ni wetu.
Rudisha mkono. Yes.
Na wengine hata wanakuja, wengine wanakuja wanatuambia sasa fanyeni hivi.
Hawawezi tupwa.
Si mnajua nimeiba. Sasa nimekuwa na shida kidogo nikiiba. Sababu wale wako huko kwa serikali na kwa bunge wananisumbua. So lazima tufanye muniweke mahali ambapo mimi hata pesa ndio napewa. You know you see there's a difference, eh?
Charlie, unasikia hii system?
Eh?
Hii ndio system ya majambas.
Eh.
Ndio hiyo.
Unanielewa? Sasa instead of tena niendange kwa mtu fulani kwa ofisi na muona na muhonga ndio anikubalishe niibe, muniweke kama sasa mimi ni operator munoma, nataka kuwa governor, nakuja na bado mnajua na mnanidunga. Unanielewa?
Yeah.
Kama mimi ni operator munoma, nakwambia wacheni niende bunge sasa.
Yeah.
Nitaelewa na naweza control.
Naweza control.
Juu sana naweza piga masimu hatari hata.
Hatari.
Simu moto.
Unaona? Hivyo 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 inaendelea namna hiyo. Unanielewa? Sasa ndio inaitwa legitimacy.
Hizi mashida ndogo ndogo hatutakuwa nazo.
Sasa mambo ya masimu sijui DCI hapana. Ni si unaelewa?
Yeah.
So control ikikuja hivyo sasa we have to agree now.
Yeah.
Ni poa to agree venye mambo ya pesa itazunguka zunguka.
Itakuwa.
Amuoni hiyo idea ni poa. I borrowed it from the laptop guy because that's a good guy.
Wa.
Yeah. It's a good idea by the way.
Eh?
Itasaidia watu wengi.
Yes. Huoni how good it would like an MP atuambie, guys, I know you elected me 5 years ago. I actually looted 200 million from the CDF.
Yeah.
Na some reports have gotten to me munateseka teseka.
Yes.
So nitajitolea.
Hii nimeiba.
Nitafanya one So I think it will be a very good system.
Unajua ni kama ile, kitambo kabla venye ukedi ilikam, si watu walikuwa wanaambiwa abstain. Kidogo kidogo watu wakaona hii hawa watu hawawezi wacha kukulana. Wacha tuwatengenezee kampira.
Ndio hiyo sasa.
So ni tujue venye tunaishi na hawa watu.
Yes.
Juu wizi haitaisha.
Yes. So we need to become smarter.
Yes.
Yeah, and I think these are means that we can explore as citizens.
Tutaanza hiyo motion.
So ndio? Ipelekwe hata bunge ipitishwe.
Yes. Kurudisha mkono.
Unajua saa hii kukapelekwa motion bunge.
Operation.
Iseme operation kurudisha mkono. Waseme if you have looted kuna amnesty. If you looted how many billions? Give me an example.
2.
2 billion.
2 billion. Umeweka hiyo pesa wapi? You need to know, did you squander it just for life? Kama ulisquander na ulituibia ndani.
Huyo ni mtu no.
Mjinga, huwezi ibia watu tena ukule pesa huku na malaya sijui na nini, huyo ni ujinga.
Waribu.
Okay?
Yes.
Na ni pesa ya hospitali.
Yeah, na ilikuwa ya hospitali. No. We need to lock you in.
Yeah.
Did you invest? Ulinunua apartments ama ulijenga? Si unajua mahali pesa inawekwa? Ulinunua mashamba? Ulifanya nini?
Umeweka hiyo pesa wapi?
Huko nje umeweka ngapi? Kama iko nje lazima urudishe yote.
Irudi huku.
Irudi na ukuje ufanye kazi nayo.
Kwa economy.
Nayo huku.
Hakuna mambo. Unaona hii venye tunaambiwa tuko na shida ya pesa.
Ukatoka tu uona watu wenye wameweka warudishe kidogo.
Kidogo tu.
Shida inaisha.
Juu watu wako na hata maproject na ni kusikizana tu, niko na shamba Makueni.
Tunajua wewe ni mwizi na tumekuheshimu kwa wizi wako.
Kwa wizi wako.
That one we have no qualms about it.
Yeah.
But sasa maziwa jo yenye umeobtain wekelea hapa.
Rudisha, rudisha,
Ndio
Rudisha mtaa.
rudisha.
vijana wapate kazi. Jenga jenga, start building 50 apartments bwana.
Yes.
Unadhani ni watu wa mjengo wangapi watapata kazi na mafundi na nini?
Watapata mboka.
Si unanielewa?
Wengi, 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 wengi.
Kuja ununue ufungue factory ya makorofia.
Uona venye wakulima hapo kwanza ni wakulima na wao watu wenye wanafanya job.
Si ndio?
Watu wa hii chemistry organic ya kuprocess. Wao watu I think mboka hata wapatangi huko.
Ndio hivyo.
Tango industrial chemistry.
Ndio. Mtu mwingine ulete basi. Basi noma. Ufungue transport company. Yani mambo tumufanye. There is no need of stealing if you're not an innovator. If you're not putting the money into business.
Otherwise why are you stealing in the first place?
To do what? To keep it? To just be having money?
Ukuwe tu nayo.
Tukubaliane amnesty ifunguliwe kama 2 months. Watu walete milk.
Pesa ingie.
Si serikali inajua kila mtu mwenye ako na milk na ni ngapi mahali fulani.
Haiwezi kosa kujua.
Si ati haiwezi, wanajua.
Hata kama umejificha aje.
Unajificha aje? Si wewe ni Mkenya? Hiyo maziwa mahali umeenda, si umefungua offshore accounts ni nchi ingine.
Kenya.
There is something, there is a farm. Hata wakiangalia data they can see how you traveled na nini na nini.
Kuna Mkenya ameweka pesa huko.
Yes, zinajulikana zote. Haina haja uko na apartment London, ni ya nini?
Surely.
Uza ukuje utujengee hapa Ruaka, sisi tuingie manyumba, tujenge, you see?
London. Hata low cost. Good idea, bro.
You understand?
Great.
Unajua lazima tutafute venye tutatengeneza hii nchi yetu na njia zingine.
Tutasaidiana.
Different strategy.
Juu zile njia tunafaa tufanye zimekataa kufanya kazi.
Zile tumeandika kwa katiba hazifanyi. Zinafanya kulingana ni rafiki wa nani yako mahali fulani. So we have to kitu yote something that will work for all Kenyans.
Ako ndani.
Adaptation.
Everyone.
Yeah.
Wamesikia. I hope someone somewhere has heard that.
Leteni maziwa iko. Maziwa iko. Wakirudisha wawekere. Ai.
Ni hivyo.
Mambo iko sawa.
Nchi itasimama mbaya.
Chua! GDP.
Shida itaisha. Alafu sasa tufunge, hakuna kuiba tena.
Yes.
We agree no more thieves.
Tusimamishe watu wafanye biashara.
Sasa mtu afanye kazi. Yeah. What do you think, Charlie?
Great idea. That's a great idea.
Hiyo ni ngori.
Yeah?
Nakubali. Because kama 2 billion ilikuwa inaibiwa daily, si mrudishe hata 500 million to daily.
Hebu niambie ile
Mseme hii pesa ma vijana saidikeni.
Ndio. Hata watu wasipigwe milk.
Si wapewe job.
Ni kama tunakuchukua wewe ni wa kaunti gani?
industries.
Garissa. Enda ujenge ile pesa umeficha mali leta. You must employ 1000 young people by the end of the next 2 months.
Fungua industry ya maziwa ya ngamia.
Yeah, whatever it is, lazima uwekelee kwenyu.
We tafuta form.
Kama wewe ni mtu ya Central, utakwambia avocado wewe ndio utakuwa unauza.
Fungua kiganda.
Tena umejuana na wazungu huko na waizi na nini. Sasa unatunulia avocado yetu unapele. We agree, a system that works for all of us.
Unapeleka.
Na kila mtu ako kazi.
Kila mtu aingie mboka tena shida dozi pungue.